Mkoa. Mtu anavimbewa makande tu anasema amani imetoweka, sielewe nchi inaelekea wapi. Maisha yako yenyewe hujui yanaelekea wapi, utaelewa nchi? Mtu ambaye hata maisha ya kwake binafsi hajui yanakwenda wapi, anataka kujua nchi. Unajitwisha mizigo isiyostahili kuibeba. Kwa hiyo mimi nawaambieni askari wangu, tembeeni kifua mbele. Wala asiwepo mtu wa kuwatisha. Ni jukumu lenu kutuliza, kuhakikisha kuna amani katika mkoa wetu. Na wala msisite kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanajidai wao wanaijua sana sheria. Kuna kakundi hapa kanahangaika kweli usiku na mchana. Wengine wanahangaika kutumia mitandao.
La umoja na mshikamano wa nchi. Tujiulize swali, je, Watanzania wana mawazo gani juu ya matukio ya kihalifu ambayo yamekuwa yakitokea kila siku katika nchi yetu? Na hoja yangu ambayo ninaiandaa itachukua matukio toka mwaka 2010 ambayo mimi na timu yangu iliyofanya research, kwa sababu sijakurupuka, nimefanya utafiti wa kina wa kuangalia matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu, matukio ya watu kuuawa, matukio ya watu kupotea, matukio ya watu kujeruhiwa na watu hao kutokupata haki. Nimeangalia matukio tokea mwaka 2010. Kuna matukio kwa walioshiriki uchaguzi mdogo wa Igunga wanakumbuka, kuna kijana mpaka leo ni mlemavu kwa sababu alimwagiwa tindikali. Lakini yupo kijana aliuawa Igunga wakati wa uchaguzi mdogo. Mpaka leo waliomuua hawajulikani. Familia yake imeendelea kulia, haki haijapatikana na hakuna majibu. Matukio haya yameendelea kutokea kila kukicha katika chaguzi zetu na maisha yetu ya kila siku. Na wananchi wanalalamika na Watanzania wanalalamika. Na hii ni moja ya dhumuni la uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini dhumuni namba 9 linasema kuona kwamba nchi yetu inatawaliwa kwa misingi ya demokrasia. Haya sio ya kwangu ninayoyasema, yamo ndani ya katiba ya chama changu. Na mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi ninayewakilisha wananchi wa Nzega ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini dhumuni namba 11 linasema kuweka, kudumisha heshima ya binadamu kwa kufuata barabara kanuni za tangazo la dunia la haki za binadamu. Kuna outcry, tunasikia watu wanalalamika kwamba kuna violation of human right katika nchi. Kwa hiyo hatuwezi kujenga jamii ya wananchi wa kawaida wanalalamika, na sisi ambao tumepewa platform za kuongoza kwa nafasi zetu na sisi tunalalamika. Lakini kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhulma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Kwa hiyo nataka niweke hii clarity kwamba msingi wangu wa kubeba hii hoja ni msingi wa kikatiba ya chama changu. Lakini sehemu ya pili ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia wajibu.